Ya hii TANFORD yetu, umoja wetu, ni kwamba kutetea maslahi ya wateja ambao watatumia kampuni ambazo ziko katika umoja wetu huu. Na faida nyingine, TANFORD sisi ni daraja la kibiashara la kuunganisha wauzaji wa Tanzania na wanunuzi wa masoko wa kimataifa. Kwa hizo ndio faida ya TANFORD. TANFORD tumeandaa kongamano maalum la kimataifa lijulikanalo Tanzania Trade and Logistics Forum. Kongamano hilo litawakutanisha sekta binafsi, taasisi za serikali, wafanyabiashara, wasafirishaji na wawekezaji. Malengo ya kongamano hilo kwanza ni kuinadi nchi yetu kimataifa, kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara Afrika Mashariki na Kati.
Hili tukio naona ni la kwanza kwa kumbukumbu zangu, na kwa kweli umefanya jambo la maana. Unajua, tunasema kama hivi kwenye lugha za biashara, kwenye mazingira ya biashara tunasema, wanasema huwezi kuongea bila research. Sasa wewe unaenda kule unafanya research, na kwa sasa ulimwengu wa sasa, mazingira ya biashara hapa nikizungumza hivi wenzangu wananielewa. Mazingira ya biashara sasa hivi tunayo operate yapo kwenye complex, wanasema very complex market environment we are operating in that. So in a very complex market environment we need to do market intelligence, proper market intelligence. Na proper market intelligence you need to go there, you must be there. Usisikie taarifa tu umepewa na mtu, unaenda pale una testi lile soko lenyewe, una testi watu jinsi mazungumzo yao, unazungumza na akili yao, unawasikiliza akili yao inavyosema, lakini pia na mwenyewe unaenda kutesti, kisha unafanya decision. Wale wote waliofanikiwa wamefanya intelligence ya hali ya juu, na sio wao, wanatumia wadau wao ambao wapo kule field. Kwa hiyo kwenda field ni muhimu sana sana sana, na hasa kwa Watanzania. Na kwa upande wa data tunasema
Kwenye hii forum ambayo imeandaliwa, nimeona ni fursa kwangu mimi na kwa wafanyabiashara wengine mbalimbali, marafiki zangu na watu ambao tuko nao kwenye industry na industry nyingine, kwa sababu tunaenda kufanya networking kubwa, tunaenda kukutana na watu mbalimbali, lakini pia unapotoka akili inafunguka na unakuwa unajifunza vitu vipya hasa katika ujasiriamali. Kikubwa nitoe wito kwa wafanyabiashara, wanawake, wamama na wengine wote, hasa hichi kipindi ambacho nimeona ni tarehe nzuri, tarehe 13, 14. Unaweza ukatumia pia kama mapumziko kidogo, huku unaendelea ku network na international people, international market.